Mtazamaji, hizi ni taarifa za Dira ya Wiki. Katika Mirindimo, naibu rais William Ruto asema kuwa huwa hapangwi na wanasiasa wengine. Wakati huo huo, seneta wa Siaya James Orengo amesema kuwa naibu rais atajua hajui katika siasa za mwaka 2022. Miongoni mwa taarifa nyingine, Paul Nabiswa anaangazia baadhi ya matukio hayo.
Makofi mazuri jamani.
Baba alikuwa akipokea wageni Nairobi na mdundo wake ukapasua anga. Na huyo baba na washirika wanataka kuwapanga watu eti akiwemo William Ruto.
Ati hamupangwingi? Hebu rudia, ati mumesemaje? Sijui kama wamesikia wale wa hoteli, ati mumesema aje? Ati hamupangwingwi? Nafikiri wamesikia.
Ruto anapojigamba, Orengo naye anamdhania vinginevyo.
Ruto atajua hajui, na ilikuwa ni kama mchezo. Nilimwambia utajua hujui, na akanijibu ya kwamba anajua.
Hili linahitaji masimulizi na maswali yasiyokubalika moja kwa moja.
Niseme siseme?
Na usiseme, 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 usiseme. Ala.
Na Raila anapopanda gari lake la Azimio la Umoja, Ruto anataka kulizima.
Tulitembelewa na ule mtu wenu anaitwa Kitendawili, akakuja kwa serikali yetu akaleta kisirani, akavuruga sisi, akaharibu chama ya Jubilee, akakoroga serikali yetu, akatupeleka kwa rege. Nyinyi mlisikia mambo ya rege? Akasema ati kwanza twende tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi. Mimi nikapingana na wao nikawaambia, nyinyi wacheni hii mambo ya rege.
Washiriki wa baba hawaachi kujishaua.
Kina mama wote wa Kenya wataona ya kwamba the women of Kenya are safe in the hands of Baba.
On Thursday, I will be here. Night vigil, I will be here doing vigil dance with my Ruaraka people as the people's chief justice.
Na huko Laikipia, wafuasi wa Maina Njenga walitaka kumzima Ruto kisha wakazimana.
Wacheni upuzi. Hapana, no. Hapana, hapana. Siwezi kukubali. Kwani mmekuja kutupigia makelele hapa?
Oka nao wamekuwa na shughuli nyingi na Francis Atwoli anawajua hata zaidi.
Kwa hivyo watu watakaowachwa kwa mataa ni wale Waluhya wangu wawili. Mwingine anaitwa Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi. Hao ndio watabaki kwa mataa hao.
Ana mipango ya kuwanusuru baadhi.
Mtu anajua kusoma game kwa hao wote ni Kalonzo Musyoka. Yeye anajua kusoma game sana. Ikifika the right time utampata at the right place. Mnasikia hiyo? Hata Gideon wetu huyu sisi tutaenda kwake. Mimi nitachukua mtoto wa Sharifu Nasir Abdul Samad, tutaenda kwa Gideon usiku, tutamwambia please kwenda hapa, na mkiamuka mtapata yeye hapa na iko huko.
Na pia kuna mhubiri Sheikh Juma Ngao na habari za ahera.
Sasa Yesu anasema usione mtu afanya harambee kanisani, o ajenga kanisa, apeleka mbuzi kanisani, avaa msalaba kanisani, asema praise the Lord, ukafikiri enda mbinguni. Hapana.
Anauliza bado.
Sasa nataka kujua sasa, ikiwa si kila mtu asemaye Bwana Bwana mbinguni, je, haya afanyayo Raila na afanyayo Ruto, yupi enda mbinguni, yupi hendi?
Tuazimie na mkutano wa Azimio la Umoja wa Raila Odinga huko Kasarani. Paul Nabiswa, Mirindimo.